Habari coach.
Habari iko poa, tunamshukuru Mungu.
Kwa performance hii ya leo ya vijana umeionaje na matokeo kwako wewe umeyachukuliaje?
Performance ilikuwa nzuri, unajua tumedominate karibu dakika zote isipokuwa kwamba tulikuwa tuna shida kwenye kucreate nafasi za kufunga kwa sababu Ruvu Shooting walikuja kucheza defensive ili waondoke japo na pointi moja na walikuwa wanashambulia kupitia counter attack, na kweli walifanikiwa counter attack ya kwanza ile wametufunga, wakarudi chini kukaa na kuzuia. Kwa hiyo sisi tulishindwa kuipenya ngome yao dakika zote ambazo tulikuwa tumezicheza kwenye kiwanja. Kwa hiyo naona kabisa kuna kazi ya kufanya kwenye kambi yetu ya mazoezi ili kurekebisha hilo. Ikitokea situation kama ile, nini cha kufanya sasa kiwanjani?
Kona zilikuwa ni nyingi sana kwenu, lakini umalizaji likopo kidogo ulikuwa ni mtihani. Tatizo hasa ni nini?
Hizi set play inategemea ubora wa wapinzani na uzuri wa kwenu nyinyi. Mnaweza kuwa nyinyi wazuri kucheza mipira ile, lakini wapinzani wakawa wazuri kwenye kuzuia. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea. Kwa hiyo watu itegemei sana. Hizo zikitokea zinakuwa zinatokea kama gambling, kama kamari. Lakini sana tunataka sisi tu perform vizuri, tuweze kucreate nafasi, tutengeneze utulivu kwenye ufungaji.
Mliruhusu goli mapema sana. Nini kilikosekana kwa wachezaji wako?
Au makini tu, makini pale wali miss coverage kwa sababu walicheza, sisi tulikuwa tumeattack na sasa timu nzima tuli attempt kule kwenye kushambulia, wao wakapata mpira wakacheza counter attack. Kwa hiyo kwenye counter attack inategemea kukiwa kwenye timu yao kuna mtu ana speed ya kuwa win mabeki wako wote au wachezaji wako wote walikuwa kiwanjani, basi wao watawahi kufika tu katika ule mchezo. Na pale kilichotokea ndio hicho. Kasi ndio ilisaidia yule mtu kwenda kufunga mpira.
Mwalimu, KMC kama mnasuasua sana, tatizo kubwa liko wapi na nini ambacho mnakwenda kukifanya ili kuhakikisha kwamba mnafanya vizuri?
Ni kweli nafasi yetu sio nzuri na mechi 11.11 sio nzuri tena, sio nzuri sana. Kwa hiyo ndio maana nikasema tuna kazi ya kufanya kwenye kambi yetu ya mazoezi kuona kwamba tunarudi kama kule ambapo tulimaliza ligi msimu uliomalizika. Lakini msimu huu tumeanza vibaya na mpaka sasa hivi bado hatujaenda vizuri, lakini nadhani hizi mechi nne za kumalizia raundi ya kwanza tutafanya vizuri na raundi ya pili pia tutakuwa tushajipanga vizuri.
Sawa mwalimu, toka mchezo wa kwanza mpaka mchezo wa 11 bado hamjajua tatizo liko nafasi gani hasa ina shida, mkasema kwamba muifanyie kazi.
Unajua shida ya timu inategemea na wapinzani unaokutana nao. Sawa, unaweza kawa wewe una shida nyingi lakini unakutana na wapinzani pia nao wana shida, shida zako zisionekane. Lakini unaweza kuwa na shida ukutana na wapinzani ambao wana uwezo wa kutumia hizo shida zako, basi ukaona shida zako ziko kubwa sana. Kwa hiyo huwezi kusema toka mechi ya kwanza mpaka leo hatujajua tatizo. Tatizo lipo na tunarekebisha, lakini sehemu nyingine ni quality sasa. Ni quality wachezaji, ubora wa wachezaji sehemu nyingine. Kwa hiyo ubora wa wachezaji pia unaweza kukuamulia mchezo. Kwa hiyo si kwamba hatuoni tatizo, tunaliona na tunajaribu kulifanyia kazi, lakini kwenye mechi zingine ndio hivyo, inategemea na quality ya wachezaji tunaokutana nao.
Pengine katika hizo nafasi ambazo mtaziangalia zaidi ili kuweza kurekebisha hayo makosa. Dirisha dogo lilishafunguliwa toka tarehe 15 na mwezi wa kwanza mambo ya tarehe 15 dirisha litafungwa. Je, kwenye usajili kwenu ikoje?
Sisi mpaka sasa hivi hatuna mategemeo kusema kwamba tutakwenda kusajili kwenye dirisha dogo, sababu tuna squad ya watu karibuni 27. Kwa hiyo tunaamini kwamba tuna kikosi kipana kikubwa. Sisi walimu tunatakiwa tufanye kazi kwenye kambi yetu ya mazoezi kuona kwamba kila mchezaji anakuwa bora kwenye kiwanja. Hilo ndio kubwa, lakini hakuna mwalimu anamkataa mchezaji bora, yani mchezaji mwenye uwezo. Kwa hiyo kama atatokea mchezaji mwenye uwezo kuliko wachezaji niliokuwa nao pale kambini, basi tutaangalia jinsi gani ya kumuingiza kwenye kikosi.
Nini sasa kinafuata kwa wana Kino Boys, au unawaambia nini wale washabiki wadau, lakini pia wapenzi wa Kinondoni?
Nadhani tutarekebisha hii mechi ya 11 sasa hatujafanya vizuri, japokuwa kuna michezo tumeshinda lakini hatujafanya vizuri, lakini Mungu amesaidia, tuna gap kidogo kama la wiki mbili hapa la kuweza kujitayarisha vizuri na kurudi vizuri katika ligi. Kwa hiyo tutaitumia hiyo gap kuona kwamba tunarekebisha timu yetu na tunakuwa smart kwenye mechi zinazokuja.
Washabiki sasa unawaambia nini wa KMC?
Hawaendelee kutusupport kwa sababu tupo kwa ajili yao na tunapambania timu yetu. Haya matokeo yasiwatishe sana kwa sababu hii ni ligi, ligi kama mbio za marathon, unaweza kuanza vibaya ukamaliza vizuri, unaweza kuanza vizuri ukamaliza vibaya.
Nikushukuru sana.
Shukrani, kazi njema.
Karibu sana hapa Merere Sportswear, furaha ya wanamichezo inapopatikana. Hapa tutakuuzia kila kifaa cha kimichezo ambacho unakihitaji, jezi ya timu yoyote ile ambayo unahisi unaipenda, unaishabikia, lakini hata kama unahitaji kutoa zawadi ya jezi kwa mtu yoyote, karibu tukuhudumia hapa Merere Sportswear. Instagram tunapatikana kwa jina la Merere_Sportswear. Tuna huduma nyingi sana, mipira ya kisasa kabisa tunakuuzia kwa bei nafuu kabisa, bei ambayo anayeweza Mtanzania yoyote ule. Karibu sana, tuna huduma nyingine nyingi sana, tuna print jezi bwana, popote pale unahitaji, basi Merere Sportswear tunahakikisha tunakuwekea katika namna ambayo wewe unataka kwa bei nafuu kabisa. Socks za mpira wa miguu, socks unazotaka wewe za michezo, tufuate Instagram, andika Merere_Sportswear, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kung'arisha muonekano wako wa kimichezo. Karibu Merere Sportswear hapa Kariakoo.
Mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Ukifika tu mtaa wa Mafia, kwenye mataa ya mtaa wa Mafia, uliza Merere Sportswear ni wapi, utapaona. Karibu bwana. Inaitwa Lwatan Abdulaziz, mpaka wakati mwingine.
Oh, in! Wow.